Mtazamaji, wiki imekuwa kuu na makuu yake. Moja ni mabadiliko katika baraza la mawaziri wa Rais William Ruto. Njoo hapa, nenda kule, toka nje. Kwa sasa Rais William Ruto ana makatibu 58, wengi zaidi tangu kuzinduliwa kwa katiba ya mwaka 2010. Pili ni msasa wa mwenyekiti wa IEBC. Wakenya 105 wanataka nafasi 6 za makamishna wa IEBC. 11 walipigwa msasa kwa mwenyekiti, wanataka kukalia kiti hicho moto. Watakiweza? Tatu ni maafa ya polisi mwingine Mkenya katika nchi ya Haiti ambaye ni afisa wa polisi ambaye anaripotiwa kutoweka nchini Haiti, ripoti zikisema pia aliuawa na genge. Na nne, mwisho na kuu zaidi ni ziara ya Rais William Ruto mlimani. Je, anahitaji ngazi kuukwea mlima? Je, ngazi ni Geoffrey Ruku, waziri mpya wa Wizara ya Utumishi wa Umma? Tutajadili hili na mengi zaidi kutoka mlimani ambako Rais William Ruto anatarajiwa kufanya ziara yake kuanzia wiki kesho. Changia mubashara, kuna nambari ya simu na vile vile ya WhatsApp. Wageni ni mbunge wa Kiambaa John Kawanjiku Njuguna ambaye anaegemea upande wa Rais William Ruto na vile vile Geoffrey Wandeto ambaye ni mbunge wa Tetu. Huyu anasema nafa na Riggy G. Wahariri Frederick Mwitiriri na mie tuko tisti ndani ya mduara. Mduara unaanza sasa.
I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady.
Haya, karibuni jamani kwenye mduara.
Asante sana.
Ehe, nilipotaja kwamba Mheshimiwa Kawanjiku anashikilia upande wa Rais William Ruto, mmecheka.
Alicheka. Alianza yeye.
Alianza kucheka. Kwa nini umecheka mheshimiwa?
Because kwa sababu I think sote tumekuwa katika hili serikali, tulitafuta hii serikali 2022, bado tunapambana nayo because tumeamua ya kwamba lazima tukae ndani ya serikali ndio tuweze kutimiza lengo na mambo ambayo tulioahidi wananchi wetu.
Ehe. Naam. Ehe. Ehe.
So kwa hivyo bado tuko tu hapo, pengine ni kutofautiana kihisia ama what do you call the in principles.
Kwa hivyo sijakosea.
Hujakosea, mimi ni supporter wa number one wa President William Ruto kwa sababu kunayo mambo mengi ambayo tuliahidi wananchi na bado naona anang'ang'ania yale yale bado mpaka yatimie ndio tuweze kuongea mambo ya siasa na kuendelea mbele.
Ehe. Mheshimiwa Wandeto, nimekosea kusema wewe na Riggy G kufa kupona?
Mimi na Riggy G kufa kupona, lakini ni vizuri tuangazie historia kidogo. Unajua Rais William Ruto wakati alikuwa anatafuta kuwania urais, alianzia pale Mlimani.
Naam.
Na kila Jumapili alikuwa pale, yuko nasi, akawa kipenzi chetu na tukampa kura asilimia 47. Tukamsaidia akakuwa mpaka rais. Lakini baada ya kuchukua serikali, baada ya miaka, tukaanza kuona dalili ya kuanza kututenga pole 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 pole. Na hiyo utengaji ukaendelea mpaka tukafikia pale alipomng'oa mamlakani naibu wake Rigathi Gachagua, ambaye alikuwa amechangia pakubwa mno yeye kupata ile kiti. Kwa hivyo mimi hapo ndio nilianza kuona kwamba hiyo njia sasa mimi siwezi kufuata. Hata kama mimi mpaka wa leo ni mwanachama wa Kenya Kwanza, ni mwanachama wa UDA, mwanachama thabiti katika zile sera na jinsi ya kuongoza na vile alikuwa anaendesha serikali, nikafika mahali mimi nikaona sasa hiyo njia mimi naona tunatofautiana kidogo.
Tunatofautiana.
Nikuulize Wandeto, sababu tuanzie hapo ambapo umesema Riggy G alimpa kura nyingi sana rais, lakini wengi pale mlimani wanasema kwamba Riggy G alipata nafasi hiyo sababu rais tayari alikuwa ameshapata uungwaji mkono kwa hali na mali kwenye mlima.
Njia rahisi ya kujibu hilo swali ni kuangalia hali ya sasa ya kisiasa pale mlimani. Ukienda sasa pale mlimani, kila mtu ako nyuma ya Riggy G. Kwa hivyo imekuwa ni
Isipokuwa
Lakini Kawanjiku yuko hapa.
porojo.
Mheshimiwa John Kawanjiku.
Na mimi ni mmoja wa watu wa mlima.
Imekuwa ni porojo ya kujaribu kuonyeshana kwamba yule Rigathi Gachagua hakuwa na wafuasi, alikuwa mtu tu alitolewa tu nje namna hiyo akaletwa. Kama ingekuwa namna hiyo, basi Riggy G angetolewa na angekuwa wakati huu amesahaulika katika kaburi la sahau. Angalia vile hali ya kisiasa ilivyo sasa katika mlima. Kila mtu, watu wengine hata saa ingine hawaendi nyumbani sasa.
Kawanjiku, nataka kukujibu.
Naam.
Juu
Kawanjiku, hujaenda nyumbani?
Nimetoka mashinani saa hii nikikuja hapa, nimetoka Kiambaa na niambie rafiki yangu, maana
Huyu ni mtu ya town.
Kiambu ni town eh?
pengine hakuweko wakati tulikuwa tunafanya ule uchaguzi.
Naam.
Tukichagua nani atakayekuwa mgombeaji wa kiti cha naibu wa rais, walikuwa watu wawili na ilikuwa miezi 3 to the general election.
Ehe. Naam.
Sasa kama unataka kuniambia huyu mtu alikuja 3 months, alifanya na wewe unajua siasa, William alianza siasa yake 2018. Ametembea mlima, akatembea Western, akatembea kila mahali kujaribu kujipendekeza kwa Wakenya. Miezi 3, kwa maana alikuwa ameahidi nitakapokuwa mimi ndiye mgombeaji wa kiti cha urais nitachagua mtu mmoja wenu, na alituambia tukiwa mahali inaitwa Nyeri. Pengine Wandeto hakuwa wakati wako wamechaguliwa. Akatuambia wenye wako katika hiki kikao, mmoja wenu atakuwa naibu wa rais. Na hapo ndio tulikaa tukajadiliana. Waliopiga kura 80, watu 38, watano tu nikiwa mmoja wao ndio tulipigia naibu wa rais, alikuwa anaitwa Riggy G wakati ule. Kwa sababu watu wengi walikuwa bado, kwa sababu exactly, kwa sababu bado ile tunaitanga buri, ile ya kusukuma wa, unataka kupelekeza.
Wengi hawakumtaka ama ni kwa sababu gani? Na ilikuwaje kama hawakumtaka yeye ndo akapata akaingia debeni?
Tulibidi tukae chini tena tusikizane. Tulikaa siku 3 tukijadiliana jambo la kuwa nani atakayekuwa mgombeaji wa kiti cha naibu wa rais. Kwa sababu bado kulikuwa na so many dynamics. And umuhimu wa uchaguzi ni kushinda. Ni kuangalia nikitumia hii dynamics tutafanya namna gani. Tukitumia hii watu wa Azimio tunaelekea
Aha. Kwa hivyo mlimuona Kindiki hatafaa hata kama alipata kura, mkamwona hakufaa, mkampa Rigathi Gachagua.
Wakati huo.
Kuna kazi mingi ambayo naibu wa rais Kindiki alikuwa anafanya wakati ule.
Naam.
Tukajiona wakati tutakapomtoa tumpatie microphone atembee katika Mount Kenya akitafuta kula. Kuna mambo mengi sana aliyokuwa akitenda yeye mwenyewe nyuma ya hema ambayo yangezabaratika.
Angepotea.
Kuleta mambo ya hizi counties ambazo tulikuwa tunazunguka, kutengeneza plan, kusikizana watu wakati wa nominations na election. Yani he had a very big role ambao walikaa.
Na mheshimiwa, ni kipi kilibadilika hicho mpaka baadaye mkampokonya Riggy G mkamregeshea huyu huyu ambaye mlikuwa mnasema kuna kazi zingine?
Bas ile shida ambao watu waliokuwa wameiona tukifanya uchaguzi, tukifanya campaign, maana pia wakati mimi na tunaweza kuwa tukiwasiliana ama tukishirikiana mimi na Wandeto, kuna mahali itakapofika uniambie nipige kura, nikwambie Wandeto is a good leader, lakini hapa hawezi ingiana. So majority ya watu walisema he's one part of us. Hii serikali tunatafuta tukiwa wote, lakini hapa kuna two aspects ambao William Ruto is a strong character, naibu wake bado is a very strong character, hapa bado kutaleta shida.
Kwa hivyo basi naam, naam.
Lakini Lofty, wacha nimuulize hili. Sababu mnasema hivyo, mlipokuwa mnaenda debeni hakuwa Kindiki Kithure, alikuwa Wakenya
Yes. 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 Alikuwa Riggy G.
Rigathi Gachagua.
walimpigia kura,
Yes.
Rigathi Gachagua.
si Kindiki, walimpigia kura Rigathi Gachagua.
Yes. Gachagua, yes.
Nyinyi wenyewe mlikuwa mmemchagua, ikawaje hadi ikafika mkamuondoa?
Yes.
Sasa imekuwa kukwea mlima imekuwa ngumu sana, hata rais miezi 6 baadaye hajaweza miezi 5 hajaweza kukanyanga mlimani.
Kunao mambo ambayo yametufikisha hapa. Even hata sisi ambao tulikuwa tumempigia kula. Wakati wewe mwenyewe stori zako za kuendelesha taifa lako ni kuhusu wewe mwenyewe peke yako. Na mimi waambia watu wetu wa Kiambaa na wa Mlima, yale mambo ambayo yanahusisha watu wa Mlima. Na utoe clip moja hapa, hata wakati alipokuwa naibu wa rais, uniambie ni nini hili alilokuja akasema tumeomba rais barabara fulani fulani akatunyima, ndio maana nafikiria tutatoka katika hii Kenya Kwanza. Ni tulimuomba mawaziri kadhaa akahakutupatia, ndio maana nataka tutoke nje ya serikali. Nikamuomba makatibu wa serikali, nikamuomba maabazeda, nikamuomba zile vitu ambazo zinafaidi mlima. Kama ni maendeleo, aseme mambo ya masoko, tuliomba soko tukanyimwa. Hatujawahi sikia naibu wa rais
Fred,
Ile jambo
akisema, wacha nimalize, akisema mambo ambayo yanahusisha mwananchi wa kawaida, mambo ya kahawa, mambo ya majani, aseme ni lini hili tuliomba serikali tukanyimwa, ndio maana nataka tutoke nje ya serikali. Maana kutoka kwa serikali kama mlima, it's not an individualistic idea.
Wacha kujibu, Wandeto anataka kukujibu.
Lakini kama ni mambo yake, bibi yake na watoto wake, atoke na ati na aseme tulikosana na rais kwa sababu ya hii biashara, tulikosana na rais, nilidai hili akaninyima, ambalo halikuwa la mlima, lilikuwa langu mimi binafsi.
Atoke kivyake. Naam.
Akujibu Wandeto sababu naona
nataka tu kurudi pale kusema, unajua
Ulimi unawasha.
anawasha washa.
wakati ule sisi hata tulikataa ushawishi wa Uhuru Kenyatta na tukamuunga William Ruto tukamfanya kama mmoja wetu. Tikiti ya William Ruto vile umesema ilikuwa tikiti ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Okay? Sasa tukaenda pale debeni.
Na wakati jina ya Rigathi Gachagua iliwekwa pale, mimi najua katika mlima watu wengi, hata ile mapenzi watu walikuwa nayo na William Ruto hata ikaenda juu zaidi. Sasa lakini sasa mambo ikatokea vile ilivyotokea. Lakini ile kitu nilikuwa nataka Kawanjiku aweze labda kukamilisha ni kutuambia baada ya Rigathi Gachagua, kwa nini sasa tumeona mpango wa kuendelea kutenga jamii yetu, kuendelea kutoa viongozi wetu. Juzi tumetolewa kinara wetu wa budget pale bungeni. Mimi mwenyewe nimetolewa katika kamati mimi mwenyewe nimetolewa katika kamati zile nilikuwa na uzoefu na experience nazo.
Ndende.
Watu wengi sana wametolewa katika kamati, na sasa inaonekana sasa sisi ni kama hata watazamaji katika ile serikali ama wageni katika ile serikali sisi wenyewe tuliosaidia kuunda Yerusalemu.
Mnasema mmekuwa wageni Yerusalemu.
Sasa
Hamjui Kristo amezaliwa wapi.
tulijenga nyumba, majirani wakakuja wakavamia nyumba, sasa ndio wamekaa sitting room, sasa ndio wapika, sasa ndio hata watuambia ile chakula sisi watatugawia. Sasa sisi tunafika mahali
Lofty, nimjibu, ameniuliza.
Kabla umjibu,
tunaona ya kwamba mahali tunaelekea ni kama jamii yetu pole pole kwa mpangilio. Na sasa jana tukaona pigo lingine moja, yule Justin Muturi tena pia naye amepigwa kalamu.
Lakini akaregeshwa na mwingine.
I mean, akirikishwa na mwingine wa Mount Kenya.
Sasa
Kiraka kikazibwa papo hapo.
Exactly.
lakini makosa ya Justin Muturi ni gani? Ni kuambia serikali
Ndo swali lako.
Kama umeshindwa na kazi,
tuache utekaji nyara wa watoto wetu wa Gen Z. Hakuna makosa ingine Justin Muturi amesema.
I mean, Lofty,
Leo nimesikia watu wakisema kwamba ye hakuwa Attorney General mzuri, lakini
Hata actually ni sauti ya Rais William Ruto ambayo imecheza pale. Mnakubaliana naye kwamba maanake wengi wanasema vita hivi si vya jana, vilianza ule wakati.
kwa nini sasa? Kwa nini hiyo matamshi sasa? Makosa ya Justin Muturi, makosa ya Justin Muturi ni moja, kusema tuache kuteka nyara na kuua vijana wetu bila.
it has been public domain. Yes. Alitolewa Attorney General.
Lakini Wandeto, nikuulize, iweje uko kwenye serikali umechaguliwa sasa?
Naam.
Lofty Matambo ni mkubwa wangu, lakini ananiambia twende kulia, mimi naenda kushoto.
Yes.
Iweje sasa Justin Muturi wakati wowote, juzi amesema kwamba hatakuwa mlimani na rais na yuko kwenye baraza lake la mawaziri, mbona hangejiondoa?
Alisema ya kwamba angetaka pale katika baraza la mawaziri hili jambo, na unajua hili ni jambo lilikuwa limemguza kibinafsi.
Naam.
Mtoto wake mwenyewe alikuwa victim wa utekaji nyara. Akasema mimi sioni kwamba tushughulikie hii maneno ingine yote ambayo tunasema. Na unajua hii siara ya mlimani sio siara ya maendeleo ama vitu kama hizo, ni siasa na mpangilio ya 2027. Kwa hivyo yeye akasema mimi sioni kama hiyo ni priority ama ni kitu ya muhimu wakati huu. Kwanza tukae chini kama nchi tuulizane tutakomesha hii utekaji nyara namna gani?
Lofty, wacha nijibu, nimwambie kwanza, na ni vizuri kutokuwa na unafiki katika hali ya kuingiza na kuendeleza matakwa ya wananchi.
Naam.
Huyu Wandeto unaona hapa, na uende katika bunge, wenye walitia kidore cha kuimpeach naibu wa rais alikuwa mmoja wao, lakini wakati alipokuwa na alikuwa amejikusanya kimawazo akafikiria, lakini ilipofika ni kupiga kura, kwa sababu alifikiria sasa, because I want to play populist politics, na kuna ile mpaka rohoni mwako unajua nikipatiwa nafasi,
So, unasema alibadilika wakati wa kura malipiga.
Na ninaweza nikaeleza, na ninaweza nikaeleza.
alibadilika wakati wa kupiga kura, which is okay, which is okay, lakini kati ya watu ambao wacha ni
Wacha atupe muktadha alafu ueleze.
Yes.
Atupe muktadha kidogo.
kati watu ambao waliweka kidore, maana tumetoka naye mbali, nakwambia wache unafiki, wache siasa ya mlima na populist politics. Ukiwekewa na unajiuliza kwa rohoni mwako, maana mimi ni Mkristo, ingawaje tumekaa katika hii serikali na mwenzako hapo amejaribu kuelezea, wewe ni kiongozi na huu ni naibu wako, tunaambiana ndio hii nchi yetu tutengeneze, tunafaa kuelekea namna hii.
Naam.
Hata kwa boma, ukiwa kiongozi wa boma na uko na mama katika boma, mnaambiana naelekea hii na yeye anavuta upande ule mwingine, hamwezi kuwa pamoja. Itafika mahali mwambiane, badala ya tuane, wacha wewe utembee na safari hii na mimi nitafute safari yangu na barabara nyingine pale, tulee watoto na dunia iendelee, because dunia inafaa kuwa namna hiyo. Lakini haiwezekani unapatiwa mambo ama jukumu la kutekeleza. Nikwambie, kwa hiyo miaka miwili saizi naibu wa rais Kindiki ameingia katika ofisi, amekutana na counties zaidi ya 11 kuweza kufuatilia.
Mheshimiwa Kawanjiku.
Turudi pale kwa kura.
Yes.
Ulipiga kura kumtoa Riggy G na sasa wewe ndio na mtetezi wake nambari moja.
Aliweka kidole, tungekosa the threshold.
Kuliendaje?
Sasa wacha nijibu Kawanjiku kwa sababu ako hapa kuongea mambo ambayo sio ya kweli.
Nitakuletea hiyo list.
Pale bungeni kulikuwa na ushawishi mkubwa ya kuokota zile kula.
Naam.
Na mimi nikajaribu kukwepa na nikajaribu kusema mimi hii kula sitapiga. Na nakwambia, na labda hiyo ni hadithi nitataja siku ingine, sio ya leo.
Siku nyingine.
Ile pressure na ile intimidation ilikuwa pale.
Ilitoka wapi?
Hakukuwa.
Shinikizo lilitoka wapi?
Siwezi kataja.
Kwa sababu za kiusalama.
Na mimi mwenyewe ndio nilitoka.
Wengi wanasema kwamba
Alikataa kupiga, bado ako uhai.
Goja nieleze. Mimi mwenyewe ndio nilienda kwa runinga. Nikasema mimi siko kwa ile timu ambayo inaunga mkono mambo ya kumtoa Riggy G. Pale kula bungeni mimi ndio niliongoza. Mimi ndio hata pale asubuhi wakati tulikuwa tupike kura, mimi nilikuwa pale bungeni nikisema mimi sioni hii kitu ikiwa muhimu kwa taifa. Lakini kusema ukweli kulikuwa na ile shindikizo, kulikuwa na ile pressure kwamba kila mtu lazima kama hutafanya
Lakini aliweka kidole.
Nataka
kama
ulipigiwa na rais simu.
sasa hiyo maneno sitataja siku ya leo.
manake kuna hao ambao wanasemekana walipigiwa.
Kunao wanasema walipigiwa.
Hakuna mtu rais alipigia simu.
Lakini shindikizo zilikuwa zinatoka kila mahali, kulikuwa na ile hata ile intimidation.
Pengine mheshimiwa
Kidogo Wandeto, nasikia kutoka Nanyuki tunaye Mkenya ambaye anataka kuuliza swali. Hebu uliza swali lako, viongozi wako hapa.
Kwanza kabisa naitwa Mutego wa Mutego kutoka Nanyuki.
Mutego.
Wasalimia wageni wetu wa leo.
Aha.
Swali langu kwanza nalielekeza kwa Kawanjiku. Wote nitawapa swali moja moja. Swali langu ni je, ni kama watu wa Mlima Kenya wametema serikali kabisa kabisa? Na hiyo si tafadhali, sisi wenye tuko huku kwa ground ndio tunawasikiza vile wanasema. Je, ni mikakati gani watatumia kuwawezesha hawa watu kwa serikali? Juu ni kama sasa hata wakikorogewa sukari na serikali hawawezi meza.
Wewe umetoka kwa serikali
Ni mikakati gani ama mbinu gani watatumia kuwalezesha kwa serikali?
Mutego, nikuulize swali.
Swali, yes, uliza.
Wewe uko kwa serikali ama umetoka?
Nimebanduka.
Umebanduka.
Nimebanduka.
Unataka kuregeshwa?
Nataka kurejeshwa na si eti hata niko hiyo pande ingine. Niko hapo katikati, lakini kwa serikali
Sawa sawa.
Haya, swali Wandeto naye hawaonekani wakichomoka kwa mlima.
Muulize Wandeto.
Ehe.
Wanakaa wakizunguka pale kwa mlima, kwa mlima, kwa
Sisi ukabila.
Kama wewe.
mlima. Na Mswahili kama mimi, unajua mimi niko nyumbani lakini hao wanatafuta kula. Na Mswahili alisema kidole kimoja hakivunji chawa.
Kweli.
Ninaposema kidole kimoja hapa namaanisha mlima peke yake.
Asante.
Unaona kama mlima peke yake inatosha mboga kwenu kweli pande ya Wamunyoro?
Aya.
Tuanze na Kawanjiku ambaye anaulizwa masuala ya maendeleo na alitaja kitu akasema kwamba mmewatoa viongozi ambao walikuwa na ushawishi mkubwa kwenye serikali ya Kenya Kwanza.
Yes.
Wengi wameondolewa, kama yule mbunge wa kutoka Kiharu. Mtafanyaje kuhakikisha kwamba Mlima Kenya inapata? Wengi wanasema kule mlimani hakuna maendeleo inaendelea.
Na pengine awanishe na swali lake kwamba mtawaregesha vipi hawa ambao wanasema wametoka.
Ukiangalia, unajua katika kila hali na kila siasa midterm, katika politics kuna kuanga na hili unaona liki si jambo la kawaida. Niliona ukisoma ukasema hata wakati wa mzee Moi kulikuwa na hili maneno inaendelea.
Moi.
It's normal katika any democratic country. But wacha niseme ya kwamba maendeleo jambo ambalo hatukuwa tumekubaliana nalo, because katika bunge ule mwenyekiti ambaye ni kamati ama ni chairman wa kamati fulani ndiye hukuja kupendekeza na kuelekeza maneno ya serikali katika bunge. Kwa hivyo wakati ambapo inakaa hamuingiani, huwa anapiga siasa yake ya kupiga serikali na bado unatarajia huyo mtu akuje.
Dinde lakini hajaonekana akipinga serikali.
Actually before we come to ya Ndindi ilikuwa tofauti kabisa,
Naam.
Kuliendaje?
because hata sisi tulikuwa tumejaribu kupingana nayo kabisa kabisa pia katika bunge na pia katika Kenya Kwanza, maana sote tuko pamoja katika hilo Kenya Kwanza, na tukasema hatujaona makosa ambao Ndindi Nyoro alifanya ya kufanya atimuliwe kutoka kamiti ya budget.
Na mbona
Kwa hivyo ni
Lakini
akatimuliwa?
ukweli Wandeto vile anasema watu wa mlimani wanatimuliwa.
let me finish. Si watu wa mlima, ukiangalia pia kuna watu wengi wamepoteza viti. Mtu kama Pukose sio mtu wa mlima, amepoteza kiti, imeenda na Daktari Nyikal ambao ni broad base. Na kwa sababu tulitengeneza, tulisukuma, wacha niseme wale issue ya Ndindi Nyoro is unique.
Lakini watu wa mlima tulipoteza viti 4 za chairman.
And that one and that one and that one is ni specially.
How unique, ni speciali kivipi? Kivipi?
Kwanza hata before muongerelee, tuongelee kuhusu hao wengine.
Naam.
Ukiangalia kama mtu kama Gakuya ambaye alikuwa chairman wa trade, kila Jumapili unamuona ndiye mtu ambaye anapiga serikali, anafanya nini, na unatarajia atachukua misaada ya serikali apeleke katika kamiti na aendeleze ajenda ya serikali katika bunge.
Lakini Ndindi alikuwa kimya, hakuwa hata anazungumza. Alikosea wapi huyo? Ndo swali linaulizwa.
Lakini maneno ya Ndindi Nyoro imeleta changamoto.
Naam.
I think is what you call sibling rivalry katika kila jamii. Unajua hata kwenu kuna ile sibling rivalry kidogo inakuanga kati ya, sitataja hiyo sana, lakini unaweza iona
Kati yake na nani?
Kwa hivyo alichongewa na mmoja wa mlimani.
pale kuna sibling rivalry ilikuwa inaendelea, hata hii ya kuchongana, hii mambo yote unaona ikiendelea pia katika mlima, ni katika ile hali ya kusukuma na kutafuta ni nani huyu atakaye kuwa amesimama kindete kuliko wengine, akuwe kama ile inaitwa kingpin,
Unajua
Mheshimiwa, naam.
lakini haijaingiana na haikuingiana vizuri.
Naja kwako Mheshimiwa Wandeto.
watu wetu
Nilikuwa naomba tuvuke tuingie, manake wiki ijayo Rais William Ruto ataingia mlimani.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo nataka tujadili kwa kifupi mapokezi yake na nini tunatarajia, lakini kabla hapo pengine umjibu yule Bwana Mutego kwa haraka sana kwamba wewe na wenzako ambao hamjulikani, mko ndani serikalini, mko ndani ama mko nje, anataka kujua mko wapi ama mko kama yeye.
Na mbona hawaendi Kenya kote?
Ametuuliza kwa nini hatuzunguki Kenya yote.
Hamzunguki mkisema mmetoka, mkasema mmetoka.
Okay? Ya kwanza niseme kwamba lazima kila jambo lianzie mahali.
Naam.
Aliyekuwa na naibu wa rais ameanzia pale nyumbani, kwa sababu lazima pale aunganishe watu wetu vizuri na akuwe na timu yake sawa sawa. Lakini ukiona ameanza hivi majuzi ameanza kutoka katika nje ya mlima. Amekuwa Kajiado, nafikiri hata leo amekuwa Kiserian, amekuwa Machakos na anaendelea kusonga namna hiyo. Na utatuona mpaka Mombasa, utamuona mpaka magharibi na kila mahali. Lakini ujue pia ameanza kutafuta marafiki na wameshikana na pale na Kalonzo Musyoka, akina Martha Karua, nimeona wameshikana na Matiang'i, wameshikana na akina Eugene Wamalwa. Kwa hivyo hiyo timu itaendelea kuwa kubwa, kwa sababu lazima kila mtu aanzie mahali ili aendelee kupanuka.
Kwa hivyo mnapanga kutangaza kwamba hamko serikalini, mna huo mpango?
Kwa hivyo mimi sisemi, mimi umeniuliza swali kuhusu aliyekuwa naibu wa rais. Okay? Okay?
Yule Mutego ameuliza kuhusu nyote ambao mko mrengo wa Riggy G, mtatangaza lini kwamba mmetoka serikalini?
Lakini unajua lazima tukanyangiane kwa serikali, kwa sababu sisi kwanza hatutoki kwa serikali.
Hamtoki pale.
Sisi ndio tulichangia 47%.
Mtabanana pale pale.
Tutabanana pale pale. Actually sisi swali yetu kubwa ni kwamba hii wageni ambao wamekuja wakaingilia serikali yetu, wakafanya tupoteze mipango yetu, tupoteze ajenda zetu, tukasahau hata mwelekeo wetu.
Wataondoka lini?
Sasa hatujui kama tuko manifesto ya Azimio, kama tuko manifesto ya Kenya Kwanza, tumepotea njia, mipango yetu
Love, you must
Twende kwa rais.
imezambaratika.
Rais
Sasa tunauliza
ako serikali ama ako nje ya serikali?
twende, rais anakuja mlimani.
tutawezaje kurudisha hii serikali? Na nafikiri step ya kwanza ni kurudi mahali tulipotea njia. Rais na watu wa mlima walianza kuachiana wapi?
Wandeto, tuanze na wewe.
Tuulize hapo.
Mlimani kukoje? Rais mapokezi yatakuwaje? Sababu wiki ijayo anaanza sakasaka zake za mlimani na siasa za 2027 mwaka 2027.
Unajua kulingana na katiba, mimi wacha niseme, kulingana na katiba kipengele cha 39, rais ana uhuru wa kutembea katika
Mtapinga? Mtampinga?
Kokote.
sehemu yoyote ya hii nchi. Kwa hivyo hiyo, kama wewe kama mimi, we all have the freedom of movement.
Movement.
Lakini anapokuja pale mlimani, labda kuna mambo kidogo ni vizuri afikie. Kwanza atakutana na watu ambao wamekasirika. Atakutana na watu ambao wanasikia wametengwa. Atakutana na watu ambao wanasikia kwa wakati huu
Akina Mutego hawa.
wanauliza nini tulikukosea wapi? Na nafikiri hiyo ndilo swali labda la kwanza atahitaji ajibu. Ambie watu wa mlima, hapa ndio mlinikosea, Mpaka nikafika mahali nikafanya hivi, nikatoa huyu, nikatoa huyu, nikatoa huyu, na nimeendelea kutoa watu wenu.
Nikafanya hivi na hivi.
Hiyo ndio labda swali ya kwanza. Swali ya pili labda atakuja kutueleza ile vitu yote ambao alituahidi, ile maendeleo yote ametuahidi imefika wapi? Kwa sababu unajua sasa siku hizi tunasema hii serikali imekuwa serikali ya maongeo mingi na vitendo vichache. Kwa hivyo tutakuwa tukiangalia sana sana ile miradi yetu. Kama kule kwangu Tetu nitakuwa sana sana
Utakuwa kwenye halahala za kumkaribisha
nikiangalia nitajibu hilo. Kule Tetu nitakuwa nikisikiza kwa makini kama atataja barabara yangu ya kutoka Ihithe kwenda Ndunyu Njeru, barabara zangu za Mau Mau Road 3. Pale Nyeri tuko na mipango mingi katika eneo letu lote la milima. Miradi yetu vile Kawanjiku wakwambii ni kwamba miradi yetu mingi imesimama. Ile mpangilio tulikuwa nao umezabaratika. Kwa hivyo mimi sijaalikwa katika hiyo ziara vile kulifanyika.
But umesema wewe uko sehemu ya serikali.
Wacha nikwambie, wiki iliyopita hawa waliitwa pale katika Ikulu. Wale watu walikuwa wanahitajika kuandamana na rais washaorodheshwa, na mimi sijawekwa kwa hiyo orodha.
Kawanjiku.
Kwa hivyo
Unajua
Kawanjiku.
utaendaje kwa safari?
Sawa Wandeto. Wandeto, tumpe nafasi,
Utaendaje kwa safari
Na
tumpe nafasi.
haujaalikwa?
akifika, je, akifika Tetu nani atamkaribisha?
ni vizuri ni vibaya.
Akija Tetu.
Wacha nikuulize Kawanjiku.
Sijaambiwa anakuja Tetu, nijipange.
Tumpe nafasi sababu hajajibu.
Naam. Naam.
Ground wanasema ni kumoto sana.
Yeah.
Na wanasema kwamba jamii ya Mlimani hairushi mawe. Vile walimfanyia Rais Uhuru Kenyatta, watakuangalia, ila watanyamaza, watakuangalia.
Wananyamaza.
Ground wanasema nini pale hapa Kiambaa?
Wacha niseme, nijibu mambo mawili. Niseme, you know, politics, our politics should be the politics of development. Kwa sababu huu si wakati wa kupiga kura. Na hauwezi kura tutapiga 2027.
Mnapiga kura Kawanjiku, mnapiga kura.
Kile ambacho tuliahidi wananchi, na ningetaka kusema, anasema hakuna kitu kinaendelea, na nitataja kwangu because mimi ni mbunge aliyechaguliwa kusimamia eneo bunge la Kiambaa. Kama kwetu tuko na KMTC ambayo tumepewa na rais ya 200 million inaendelea. Tuko na TVET hatukuwa nayo, tumepatiwa 70 million inaendelea, hatukuwa. Tumetengenezewa dormitories ambazo za hao hiyo KMTC almost to a tune of about 100 million ambayo inaendelea. Tuko na soko ambao tuko nayo mahali panaitwa Ndenderu ya 70 million inaendelea.
Kwa hivyo ni kwa Wandeto tu mambo
Unajua
Wacha nimalize, ndio maana jukumu la kutafuta maendeleo
yamekwama. Ni la mbunge.
Fred, naambiwa kuna mtu Busia anaomba kumuuliza swali Mheshimiwa Kawanjiku kabla aendelee.
liko na mbunge.
Dennis, sema nasi kutoka Busia.
Yes, jambo jambo. Unaongea na Dennis Makoha kutoka eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia. Mimi niko na swali kwa huyo jamaa wa aliyekuwa Deputy President Gachagua. Unajua ukiwa kwa boma, hata sisi tuko kwa boma, sisi ndio viongozi kwa boma. Na William Samoei Ruto yeye ndio kiongozi wa Gachagua. Lakini sasa mbona Gachagua aingilie ile kazi yenye ni Ruto anafaa afanye, naye Gachagua anaingilia? The same same.
Kazi gani Dennis?
Sasa unajua ule ni kiongozi eh? Yeye akisema kitu anafaa atii ile kiongozi amesema. Kwa mfano mtu kama Muturi, yeye anaingilia sawa, watu walikuwa wanauawa sawa, lakini sasa ile mtu mwenye anafaa aongee maneno ni ule waziri wa ulinzi. Si hiyo si kazi ya Muturi.
Ama usalama wa ndani Kipchumba Murkomen.
Hiyo yes, hiyo si kazi ya Muturi. Hiyo ni
Shukran sana. Tumekupata Dennis.
Tumepata hoja, tumepata hoja.
ngoja kidogo, dakika moja. Alafu mimi naambia jamaa wa William Samoei Ruto, huyo jamaa, ile kitu nye afanye tu kiheshima vile rais anaingia Mlima Kenya, mtu kama Ndindi Nyoro, kwa hiyo ile kambi ya Gachagua, Ndindi Nyoro, hiyo jamaa ni mtu mzuri sana, na hata sisi pia huku Busia tunapenda yeye sana.
Okay.
Sasa hebu ajaribu William Ruto, hebu rais wetu ajaribu atafutie mahali yeye pia kidogo kidogo pia ashikilie mahali,
Shukran sana.
Safi.
Tumelipata lako.
asiache Ndindi Nyoro hivyo.
Shukran sana. Mkuu, ulikuwa unataka kuuliza swali?
Naam, nilikuwa naomba nimuongezee hoja moja Mheshimiwa Kawanjiku ili ataje. Kuna watu ambao kule mlimani, mbali na kusema kwamba pengine ni mheshimiwa, si kwamba namtetea Mheshimiwa Tetu kwamba yeye peke yake ndo ana hatihati. Kuna haya majina ambayo nitayasoma. Hawa wote wako na tatizo na Rais William Ruto, wengine waliondolewa kwenye kamati. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Karungo Thang'wa pia seneta wa Kiambu hana raha, Joe Nyutu, Mheshimiwa seneta wa Murang'a, Justin Muturi ndo wa hivi karibuni jana, Ukienda pia Kirinyaga, mwakilishi wa kike kule Jane Njeri Maina amekuwa mstari wa mbele sana kuzungumzia. Hawa ni watu ambao ni majina tajika, ukimleta hapa kwenye runinga kila mtu atatazama. Na wakizungumza wanasema hawana raha na uongozi wa Rais William Ruto. Je, unaona huu mlima huu kivyako wewe haujateleza?
Wacha ni swali Lofty ambalo tunauliza ni hili.
Anaweza kuukwea rais haraka?
Ni kwa nini hauna raha na uongozi wa William Ruto?
Naam.
Because you must have a reason. Lakini huwezi chukia mtu tu na kuangalia Lofty masikio yako ni kubwa, mimi nakuchukia tu bure. So lazima kwanza uambie mtu,
Haujaniambia
Wasema Lofty ana masikio
no, no, no.
Mheshimiwa, apologize, omba msamaha.
Nimeomba msamaha, nilikuwa napeana mfano. Lazima ukuwe na sababu kwa nini sitaki uongozi wa William Ruto.
Naam.
Lakini ukiwasikiza na uwasikize kwa undani, wamekuwa wakitaja mambo ya maendeleo. Wamekuwa wakisema hakuna maendeleo. William alikuja akasema tutatenga, Mau Mau as we speak.
Mau Mau Road kuliendaje? Imerejeshwa wakati rais anakuja mlimani, wanasema.
Si wakati rais, let me tell you nani, si wakati rais anakuja mlimani, tumekuwa na issue za barabara katika taifa nzima. Ukiangalia hakuna mahali, wacha nimalize, hakuna mahali barabara zilikuwa zinajengwa.
Na Kawanjiku hakuna Mau Mau, kwa hivyo haelewi.
Kwangu kwenyewe in my own constituency, kuna barabara ulikuwa unataja hapa every day, mahali inaitwa Gachie, Karura, Gacharage, imejengwa na imewekwa rami.
Kiambaa. Naam.
Pia wakipigania Mau Mau kwao, mimi niko na barabara za 3 billion shillings from Kiambaa constituency. Rais ame securitize something ile 7 shillings ambayo imetusaidia kupata mkopo ama kupata pesa ambazo tuta inject kwa barabara in all pending loans.
Kwa hivyo hawa wote wanasema hawajui wanalosema hawa viongozi wenzako wa mlimani.
Kwa hivyo haikuwa, they have no idea. Haikuwa shida ya William Ruto, ilikuwa ni shida ya taifa letu na the economy.
Kawanjiku, wacha tumuulize sababu tuna dakika 3, tumuulize Wandeto.
Yes. Yes.
Inaonekana kana kwamba wale ambao wanamuunga mkono Rais William Ruto mambo yao yanaenda sawa. Ulitoka kwa serikali kwa nini?
Because you have to fight within the government.
Wacha nikwambie, Kawanjiku haongei ukweli. Ukienda pale Kiambaa, rais atakuja ama mahali atapitia hii wiki. Atakuja. Sasa hii matayarisho imeanza. Utapata matingatinga imeelekezwa pale. Ila wakati atatoka,
You know, I mean, Lofty, unafaa kuzima huyu jamaa.
tingatinga zawekwa katika mgongo wa roli, zinaondoka. Tumeona hivyo kila wakati.
Lazima ambia Wandeto is a reader.
Na ndio unaona
Is a reader.
Mpe nafasi.
Is a reader.
watu wetu wakati huu watakuwa wamemakinika sana. Sana sana, kwanza sana hawataki tu zidue miradi ambao imezinduliwa hapo mbeleni.
Wataangalia kwa jicho pana.
Hawataki pia tu launch miradi ambayo ilikuwa launch. Tusifanye groundbreaking ya vitu tulikuwa tumefanya groundbreaking, na tusifanye hata watu hawa, kwa sababu tumeona hii ikiendelea kila wakati.
Kwani kuna huo mpango?
Okay? Kitu ingine ni kwamba hawataki kuambiwa maneno mengi na vitendo vinakuwa vichache.
Aha.
Kwa hivyo sisi tungetaka rais akija pale, la kwanza kwanza ni asikilize wananchi. Kwa nini wako na hasira? Kama
Ajibu hilo swali kwanza.
Ajibu.
agedil hiyo swali la hasira.
Hili sidhani kama nijibu,
Hii maneno
Aliuliza Kawanjiku kwa nini mna hasira?
sidhani kama nijibu la Kawanjiku, hili la rais hili swali.
ingine. Ini la.
Hapana, naweza mjibia because niko hapa.
Hiyo
Nimwambie at any given time, Lofty, na lazima tuambiane ukweli.
Naam.
Hatuna upungufu wa wafanyi kazi katika mlima.
Naam.
Swali ambalo tunafaa kujiuliza, tulipochukua kiti hii tukamnyang'anya huyu kwa sababu ya maneno yao, tulirudisha kiti mlima, hatukurudisha?
Kwa hivyo kwa ufupi wanaondoka waondoke, nyinyi mtasonga mbele.
I mean, wacha nikwambie, katika taifa la Kenya, hata uendelee na kusema, hakutawahi kosa watu wa kuendeleza kazi na kufanya kazi.
Haya.
sasa
Na mimi na pia na inakuwa inafanyika pia katika wabunge pia. Ndio maana unapata umechaguliwa miaka 5, unang'olewa tena, wanatafuta kiongozi mwingine, wanamuweka ndani, waendeleze nchi mbele.
Sadakta.
Kwa hivyo katika mlima, rais ukipatiwa jukumu, ukipatiwa kazi, ni jukumu lako la kuhakikisha ya kwamba you prove yourself that you can
Naam. Kuna
Ground itamkubali rais?
perform. Itamkubali, gojea, tuko hapa, tutang'ang'ana.
hata kwa Justin Muturi.
Hata kwa hiyo zitakuwa by election, situgojee.
iko pesa. Uzuri ni kwamba wale watu wengi watakuwa wakihudhuriwa ni watu wa kulipwa.
Tutaona.
Kwa hivyo wale watu watakuwa wamekuja pale, lazima wapige
Sasa angalia. Sasa anataka kupreempt watu
Watakusanywa kusanywa.
Nasikia hata wameweka bei ya kupiga makofi, wameweka bei ya hii, wameweka bei ya hii.
wakisikiza rais waseme watu wamelipwa.
Sasa hawa wanajua akina Kawanjiku.
Achana, huyu mtu ametoka kwa serikali 2 months ago.
Sasa hii wameenda ground wote, wameanza kumobilize.
Kwa hivyo
Na wale vijana wamewawekea conditions. Okay? Kwa hii bei ni hii, hii bei ni hii, bei ni hii.
Wamewambiaje? Kuna bei. Makofi.
wachana Wandeto, unajua hiyo ni siasa ya chuki, hiyo ni siasa.
Kwa hivyo watu watakuwa pale, watu watakuwa pale, watu watakuwa pale.
Msemo wa siku.
Agojee,
Tunamaliza.
Rais akimaliza akiondoka, ile hasira itaendelea.
Kawanjiku, sawa.
anafaa
Kwa sababu lazima to deal with the real issue.
Asanteni. Wandeto, tumalize.
agojee
Haya,
To deal na the real issue.
tufike tetu, agojee tufika
asanteni sana. Mheshimiwa Geoffrey Wandeto mbunge wa Tetu na John Kawanjiku Njuguna mbunge wa Kiambaa. Lofty Matambo hapa pamoja na nahodha mwenza John Frederick Mwitiri.
Frederick Mwitiriri.
Msemo wa siku jameni.
Nipe msemo jamani.
Msemo, tupe msemo. Msemo Fred, eh? Meno ya umbwa hayaumani. Maana ya huu msemo ni ipi mheshimiwa?
Imani.
Oh, kwamba meno moja haiwezi kauma ile ingine, si ndio?
Ehe.
Hata kama iko kwa mdomo moja.
Nyinyi watu
Lakini
Meno
Kawanjiku
sisi ni watu wa jamii moja, lakini angalia vile kumeendelea.
Kila
mnaumana. Kwaherini.
mwana.
amevile
Akina Wanjiku wanatumiwa vibaya, akina
Kwaherini. Kwaherini.
Usiku mwanana.
Wanjiku wanatumiwa
aliwateta jana.
Asanteni.
vibaya kudhulumu ndugu zao kila siku.
Asanteni. Asanteni kwa kuja. Asanteni kwa